Kwa maana kwamba mimi nizungumzie swala la maandamano yaliyokuwepo. Maandamano haya yaliyokuwepo ya tarehe 29 yalikuwa maandamano ambao ni ya wananchi na sio ya vyama. Na wananchi wote walikuwa kwenye zoezi la maandamano na wanapinga uchaguzi, wanapinga tume za uchaguzi, wanataka katiba mpya. Mambo ni mengi walikuwa wanahitaji, lakini wapi uwakilishi wao wanaweza wakaupeleka? Hapapo hakuna eneo lolote. Kabidi sasa wao wajiorganize waingie kwenye maandamano ya kudai haki na kuzuia uchaguzi. Lakini uchaguzi umefanyika. Uchaguzi umefanyika, wamefanya wenyewe, wanajua wenyewe walipigiwa kura na kina nani, wao wanajua. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo kubwa la kusikitisha. Sisi hapa nyumbani tuna binti alikuwa kidato cha 4. Kidato cha 4 kile, yule binti alipigwa risasi mida ya saa 6 kamili. Tuko ndani getini. Alipigwa risasi akiwa amesimama na ndo alikuwa ameachiwa yupo nyumbani. Lakini pia kuna kijana hapa jirani mwenyewe alipigwa risasi ya mgongo, alikuwa kidato cha 3 na mwenyewe akawa amefariki. Lakini sisi wa kwetu tulihangaika sana tumpeleke wapi? Tulipeleka mochwari ya Katoro, ikakutwa mochwari imejaa. Tukatoka, tukahangaika na mwili wa marehemu tukapeleka hospitali ya kule Mapinduzi B, lakini hospitali ile ilikuwa imejaa. Tukashindwa tumpeleke wapi. Hatima yake tukapanga sasa tumfunge mtu, tusafirishe mwili uondoke, tukaupeleka Bwanga. Tumefikisha Bwanga, Bwanga wakaupokea wakauweka mochwari. Staili gani tunausafirisha kutoka hapa Katoro ama kutoa Bwanga kupeleka Bukoba? Kabisa tutumie njia ya pikipiki. Tumetumia njia ya pikipiki, tumemfunga shemeji yake mwili wa marehemu akawa ameondoka kupeleka Bukoba Muleba. Kwa hiyo huyu kijana mwingine ambaye alikuwa kidato cha 3 naye alipigwa risasi hapa hapo dukani kwa mama yake kwenye duka la madawa. Mtoto yule walimsafirisha baada ya hali kuwa shwari walimpeleka kustiri Misungwi. Lakini mimi niombe kwamba serikali ijitathmini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikae ijitathmini. Na niwaombe mashehe, mapadiri, makatikista, sijui wa mashemsa, sijui mashemsa manini, wale wote mkae mwache kusifia, hali ni mbaya. Nchi kwa muda mfupi iliingiliwa virus na mpaka sasa hivi hatujui nani yuko hai, hatujui nani yuko alipatwa na mauti. Watu ni wengi wamekufa. Acheni mambo ya kukaa mnasifia, mnasema sisi tunaisifia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnakosea. Awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, wote ni watu wa Mungu. Mambo ya kutulisha mafuta, mnatulisha mafuta, mnatulisha mafuta, sisi tusifie wakati sisi tumekutwa na vifo na watoto wetu wamefariki na tunawaona kwa macho yetu, hatuko tayari kusifia. Na hatutasifia kwa sababu moja, uchaguzi haukuwa halali na haki. Lakini leo watoto wetu hao waliofariki, nani amekuja kuwafariji? Nani? Sikumuona mkuu wa mkoa, sikumuona mkuu wa wilaya, sikumuona mbunge, hatukumuona mtu yoyote wala diwani wala mtu wa aina yoyote, hakuna mtu. Leo wamesomba watoto wetu wenye umri miaka 13, miaka 14 na miaka 15 ndio wako gerezani. Tunashinda gerezani tunatafuta watoto, tunashinda mahakamani, tunashinda kituo cha polisi. Watoto wote wako kule, watoto wadogo. Huo umri kweli unaweza ukawa kweli wakaingia kwenye maandamano. Kuna watu wengine walikuwa wanatolewa kwenye vibanda. Mimi na mdogo wangu yuko hapa, alikuwa na kibanda cha chips, ametolewa mpaka sasa hivi hajaachiwa, amewekewa kesi ya uhujumu uchumi. Alafu mdogo wake ambaye ni mfanyakazi wake alipigwa risasi hapa hapo na kufa. Sasa labda mnasifia kwa sababu hayajawakuta kwenye familia, labda mnasifia kwa sababu nyinyi mnajulikana. Sisi watoto wa maskini ndio wanauawa, ndio wanapigwa zigizaga, hakuna kinachowaelewa. Lakini mimi niwaombe, machozi hawa ya mama zao na ndugu zao na marafiki zao waliopoteza maisha, hakuna atakayelipa maisha haya. Machozi haya ni mengi kwenye taifa letu. Kila anayesimama anazungumzia serikali, kila anayeinuka anazungumzia serikali. Niwaambie, twendeni, hata tukisema leo twende meza moja tukazungumze, tunajadili nini? Tamka, Tuambie ni watu wangapi, ni maiti ni ngapi zilizopoteza, yani watu wangapi waliofariki. Mimi hapa tu kwenye mtaa wetu tu, eneo la kwetu, watano wote. Sasa hujajua tawi lingine, hujajua kata nyingine, hujajua wilaya nyingine, hujajua sehemu zingine. Sasa sisi kama kwetu tu tumezunguka hivyo na mwili ya marehemu, tunahangaika, hatupati hata mtu yoyote. Tunapita hapa tunafukuzwa, kabidi tumfunge kwenye pikipiki ndio tuweze kusafiri na kusafirisha mwili. Mnakosea sana. Acheni kusifia vitu ambavyo hamkuviona.